Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu sana mtazamaji. Leo hii tuko katika jengo la stesheni ya Dar es Salaam katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, wakati ambapo mtazamaji tumeiandika historia ya kwamba Tanzania sasa inajenga reli ya kisasa ya SGR kwa kilomita zipatazo 1219. Hii ni sawa na kusema Dar es Salaam mpaka Mwanza katika fukwe za Ziwa Victoria. Leo hii mtazamaji, wakati ambapo tumeifikia hatua hiyo, tunatembelewa na ugeni hapa kutoka nchini Uganda. Unataka kufahamu ni nani hasa anatutembelea leo katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR? Mwenye majibu haya ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa, anazungumza kuhusiana na ziara ya leo hii. Karibu sana mtazamaji.
Yeah, leo tuna ugeni wa waziri wa Uganda ambao yuko in charge mambo ya transport. Amekuja kututembelea jana, tumeanza naye tangia jana, tuko naye bandarini. Nafikiri management ya bandari na management ya TRC tulikutana naye kuzungumza, kuangalia fursa zilizopo, maendeleo yanayoendelea kwa maana kwa biashara, uchukuaji ya mizigo inayopitia bandari yetu ya Dar es Salaam kwenda Port Bell. Na sasa hivi amekuja kwetu kututembelea, tunamuonyesha kile kinachoendelea Tanzania ambao tuna connect mpaka Mwanza. Na jana tumeweza kusaini mkataba wa kutoka Tabora Kigoma, kwa maana nyingine njia sasa ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ambao ndio ina connect na Uganda inajengwa yote. Kwa hiyo ilikuwa ni news nzuri sana, Mheshimiwa Waziri alifurahia na kwao hiyo kitu atapeleka news kwamba kinachokuja ni kikubwa sana na wafanyabiashara nchini Uganda wawe tayari kukamata hii fursa kubwa inayokuja baada ya uwekezaji mkubwa wa serikali ya Tanzania.
Sawa. Labda katika mazungumzo yenu mmepata nafasi ya kuzungumza pale wakati wa akiwa mmeketi katika jengo la station ya Dar es Salaam.
Yes.
Vitu gani hasa ambavyo amegusia na pengine alikuwa anapenda kuviangazia zaidi?
Yeah, kwanza amepongeza juhudi za serikali zinazofanyika. Anaona kwamba ni maendeleo makubwa sana na anaamini kwamba haya maendeleo yatakuwa kichagizo kikubwa kwa maendeleo ya East Africa kwa maana ya Tanzania na Uganda. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekiappreciate sana. Na yeye kwa upande mwingine, kwa sababu tuna Uganda Railway ambayo tunahusiana na hiyo iko chini yake yeye. Nafikiri itamsaidia sana hata kuweka effort za kuhakikisha kwamba hii njia wakati wote inakuwa iko live au inaendelea na maisha. Yes.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mara baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC, twende tukasikilize sasa kwa upande wa wageni. Tutamsikiliza waziri ambaye ametembelea leo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kutokea kule nchini Uganda.
SGR, that is to do with electricity, because for it is improved and much standardized than the meter gauge. With the testing of it hitting the rail, that shows that the East African community, we are advancing in terms of technology and in terms of transport, the modalities of transport, and also that shows that the East African community, the economies of various countries, it is growing. I must congratulate Tanzania for the milestone reached on, and Tanzania and other countries were the same. We are in East Africa. That shows that we are advancing technology, business is growing, and we are giving hope to our people.
Na mtazamaji, mmoja kati ya watu ambao waliambatana na Mheshimiwa Waziri katika ziara hii ni pamoja na mtendaji mkuu wa shirika la reli la nchini Uganda ambalo limekuwa na ushirikiano mkubwa sana na shirika la reli Tanzania TRC tunapozungumzia reli ya MGR, kwa maana ile reli ya zamani ambapo mizigo mingi imekuwa ikisafirishwa kutokea Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam kuelekea nchini Uganda kuunganishwa na Ziwa Victoria. Mtendaji mkuu anazungumza hapa kuhusiana na ushirikiano uliopo kati ya TRC na shirika la reli la Uganda, lakini pia unafahamu ya kwamba Uganda ni moja kati ya nchi ambazo zinategemea kujenga reli ya kisasa SGR kama ambavyo inafanyika hapa Tanzania, na ukizingatia ya kwamba tayari Tanzania inatekeleza mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa kilomita zote 1219 mpaka Mwanza ambako ndio kiunganishi kuelekea Uganda. Anazungumza pale ambapo wao wamefikia mpaka sasa kuelekea ujenzi wa reli ya kisasa SGR.
We are here on a 5-day visit to Tanzania to acquaint ourselves with what is taking place, especially in the area of infrastructure development. We know each country has its own resources. However, this cooperation working together For us is very, very important. For instance, when you're looking at the rail, the standard gauge that is being built from Dar es Salaam to Mwanza, it's about 1,600 kilometers around there. Now for us, we shall only need to do almost near nothing for us to connect SGR to Uganda through the lake, through Mwanza, Port Bell. Then we can do maybe the 10 kilometers to our yard in Kampala. So that interface is key to us, and we appreciate the government of Tanzania for having taken that decision of putting up this SGR to connect to Uganda. We appreciate it. In the context again of Uganda Railways, we are also working so much closely together on the current line, the meter gauge railway, which is operational from Dar es Salaam still to Mwanza, and we take literally a very short time to connect because we move cargo here within 3 days from Dar es Salaam, you're already in Kampala. So we really appreciate and we are planning to ensure that even the standard gauge in Uganda takes shape as soon as possible so that we are moving at the same pace.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, ndivyo ambavyo inatamatika hapa ziara ya Mheshimiwa Waziri anayehusika na masuala ya uchukuzi lakini pia miundombinu kutoka kule nchini Uganda. Kubwa hapa ni ushirikiano kati ya Tanzania na Uganda linapokuja swala miundombinu na usafirishaji. Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ukitazamwa kama chagizo kubwa katika siku zijazo. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutoka Buguruni, Dar es Salaam. Hatuna la ziada mpaka wakati mwingine, endelea kuitazama TRC Reli TV. Kazi iendelee, jiandae kuhesabiwa.